Nikwambie kitu, kama unapendwa, jifunze kulipa upendo. Na uhakikishe yule mtu anayekupenda haumfanyi kwa jalala na kila kitu. Na kama umependwa, usibweteke, simama kwenye nafasi vizuri. Upendo ni nipe nikupe. Mimi nikikujulia hali wiki nzima na kuandikia tu message unijibu hata moja, nitaanza kupunguza na nitaacha. Na upendo hautaki maneno mengi, sijui I love you nini nini, hizo ni swaga tu. Hizo ni swaga.
EngareNairobi, Engare, kijito cha maji ya uzima.
Inakuwa ni vyema, kwa Kiingereza ni good, ni kitu kizuri sana watu wakae pamoja kwa umoja. Hasa watu hawawezi kukaa pamoja kwa umoja kama hawapendani. Na anasema ndiko alikoamuru baraka. Maana yake watu hawawezi kubarikiwa kama hawapendani. Hawezi kubarikiwa kwa sababu hakuna mafanikio ya mtu mmoja huku duniani. Sisi ni kanisa kwa sababu tuko wengi. Umefungua kampuni, huwezi kumove hiyo kampuni bila msaada wa watu. Kimeanzisha biashara, huwezi kuuza bila watu kuja kununua. Umewahi kusikia mimi hata mchele kwa leo sinunui mama na roba, hata mchele wake haumukagi. Kwa hiyo hata dukani haji mtu, kwa nini? Maana huwezi kumove bila connection. Na connection inakuja kwa upendo. Kwa lazima kupendana ili mambo yaende. No matter, haijalishi wewe ni boss kiasi gani. Strong people, watu imara wanahitaji watu dhaifu ili kujulikana uimara wao. Watu smart, ili uonekane smart lazima uwepo mtu ambaye ni mjinga kidogo kuliko wewe, ili tuweze kutofautisha wewe ni smart, wewe ni mjinga. Mkiwa smart wote, huwezi kuonekana smart. Kwa umoja ni kitu cha muhimu sana, na umoja unaletwa kwa upendo. Anasema ni kama mafuta mazuri kichwani. Mafuta ni nini? Mafuta ni immune, ni kinga. Mafuta ni lango la kuwekwa wakfu kwa mtu. Pakwa mafuta. Mafuta ni kitu kilichotumika na Waisraeli kumiminwa juu ya kondoo ili kuwaepusha na wadudu. Kupe nini? Kondoo zilikuwa zinapakwa mafuta, kupe zinaondoka, zinaachia. Umewahi kuku wako amewahi kushikwa na chawa huko mpaka amekuwa mweusi huko kwenye macho? Usijitese sana, chukua mafuta ya kupika, paka paka. Ikifika mchana hapo hakuna chawa hata mmoja. Kama umenielewa nigongie mkono. Hallelujah. Basi hiyo formula ndio formula iliyokuwa inatumika Israeli. Ukisikia amepakwa mafuta, maana yake amewekwa wakfu kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo yakija mapepo hayaingii, ukija uchawi hauingii, asili inakuja lakini anaishinda, mapito yanakuja anashinda. Kwa nini? Kwa sababu ana mafuta. Kwa hiyo haya maroho yanapokuja yanashindwa kujishika. Anaweza akapigwa kidogo lakini ananyanyuka. Kwa nini? Kwa sababu ana mafuta. Adui anakuja anapiga lakini hawezi kukaa muda mrefu kwa sababu ana mafuta. Kwa hiyo yale mafuta anaweza kukuuma kidogo lakini saa ikifika atateleza, atakuachia, maana umepakwa mafuta. Haleluya. Hayo mafuta ya Roho Mtakatifu yanakaa juu ya watu, yanasurvive juu ya watu, yana activate, yanaamsha baraka kwa njia ya upendo. Haleluya, haleluya. Hata uwe na upako kiasi gani, kama una upendo, ule upako utautumia kuharibu kanisa. Hata uwe na pesa kiasi gani, kama una upendo, zile pesa utazitumia kuua watu. Hata wewe umeinuliwa kiasi gani, kama una upendo, kuinuliwa kwako ni hatari duniani. Kwa hiyo Bwana anataka watu wawe na upendo kwanza, ili ayainue maisha yao, maana anajua akiinua maisha yao Hela. Kwa nini? Kwa sababu hakujali wewe, anajijali yeye binafsi. Hakuna upendo, inaitwa selfishness. Ubinafsi. Kwa hiyo anapakwa na mafuta ya Mungu, amempa kitu. Lakini kwa sababu kile kitu hakijaambatana na upendo, anamwambia kaibe mali za mume wako, uza. Anamwambia funga hapa mpaka tufe. Hakuna upendo. Tufunge tufe. Why? Upendo haupo. Kwa hiyo upendo unatangulia ili Bwana aweke roho ya huruma ndani ya mchungaji kwa ajili ya anaoongoza. Haleluya. Kwa hiyo maandiko yanasema upendo ukiwepo, yale mafuta ya Roho Mtakatifu ambayo Mungu ameachilia kwa ajili ya kila mtu yanakuwa active kumlinda mtu. Haleluya. Anasema hayo mafuta ni ya viwango. Mafuta yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni ni ya viwango vya kikuhani. Haruni ni kuhani mkuu. Kwa watu wenye upendo huwezi kuwatofautisha na mchungaji na mwinjilisti. Huyu mzee huyu sio mwinjilisti, lakini tabia zake, yaani nampenda kuliko hata mchungaji wake. Huyu mzee sio mwinjilisti, lakini tabia zake, yaani najisikia raha nikiongea naye. Huyu sio mchungaji, lakini akikwambia kitu unatoboa. Kwa nini? Kuna upendo umekaa juu yake, na huo upendo umeleta mafuta kama yanayoshuka kwenye ndevu za Haruni yule kuhani mkuu. Kwa hiyo roho ya ukuhani iko ndani ya huyo mtu, hata kama hajavaa kanzu, hata kama hajavaa kola, hata kama hajabeba Biblia, hata kama pengine sio mtu wa kuomba sana. Upendo ni zaidi ya mambo yote. Haleluya, haleluya. Masei saba sado. Mambo Wakorintho wa kwanza mlango wa 13. Lord. Biblia inasema hivi kuanzia mstari wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 13 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: nijaposema kwa lugha ya wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliyo na upatu uvumao. Nani anaongea? Paulo. Paulo ni nani? Mtume aliyetembea na Mungu kwa viwango fulani. Anasema hivi, hata kama mnanena kwa lugha sana, maana yake raba shata da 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 mpaka kama sina upendo mimi si kitu. Naongea na mlokole mmoja hapa, msengenyaji. Naongea na mlokole mmoja hapa anayeona wenzake kama wachawi, kama mashetani. Naongea na mlokole mmoja hapa, mchoyo, asiyethamini wengine. We si kitu. Kama utakuwa mlokole, unanena kwa lugha, unaomba sana na ndani yako una upendo. Love. Upendo kwanza. Upendo kwanza. Haleluya. Mstari wa pili. Tena nijapokuwa na unabii, na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Upendo kwanza. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifai kitu. Nini tafsiri? Nimetoa mali zangu zote nikawapa maskini, alafu sina upendo. Tafsiri yake nataka watu wanione. Jitutumue, jitutumue ili watu wakuone kwamba unapenda kutoa, unapenda sijui ukiona mtu ana shida unamsaidia. Upendo kwanza. Kama hujasaidia, waza unasaidia kwa ajili ya nini? Waza kwa nini unafanya hivyo? Maana Mungu hasukumwi kwa mihemko. Mungu hasukumwi kwa kujipendekeza. Mungu hasukumwi kwa kujaribu kujifanya mwema na ndani yako hakuna wema. Yeye anaona ndani. Watu wataona kwa nje, lakini yeye anaona ndani. Anajua mchungaji amefanya hivi ili watu wampigie makofi, lakini anajua pia kwamba amefanya hivi kwa kunipenda na kunitumikia mimi. Maandiko yanasema ya kwamba nikitoa mali zangu Watu michango yao ni machozi. Anaweza kulia na wewe, hana cha kukusaidia, lakini ana upendo kwa ajili yako. But usisahau formula ya kutoa. Hata jambazi sugu akileta hela hapa lazima atabarikiwa. Paulo anasema nikitoa mali zangu zote kama sina upendo mimi si, lakini sio kwamba sitapata baraka. Hujanielewa. Kama umenielewa nipungie mkono. Yaani huku duniani hamna eti utoe mali zako kwa sababu huna upendo usibarikiwe. Utabarikiwa tu. Utabarikiwa lakini mbele za Mungu wewe si kitu. Utabarikiwa duniani, mbinguni utakosa. Formula ya kimungu kwenye kutoa, yani unatoa hapo wewe ni mvuta bangi. Baraka yako ni hapo hapo, ni cash to cash. Hamjanielewa, ngoja nifafanue. Siku moja baba mmoja alikuwa jambazi sugu. Roho Mtakatifu nisaidie nimalize. Baba mmoja alikuwa jambazi sugu. Akaacha akaokoka akawa mtumishi. Kwa level wakati anaongea alikuwa ni askofu. Anasema hivi, sisi ilikuwa tukiiba, mganga wetu alituelekeza, walikuwa wamezindikwa kiasi kwamba anaweza kapigwa hata risasi isiingie. Anasema mganga wetu alitueleza, mkiiba mahali, mkifanya uharibifu, mkiua watu, hakikisheni mnajua zile nyumba za msiba, na mkienda msibani hakikisheni mnatoa mchango wa mchele, mafuta, vitu vya kula vyakula pale, ikiwezekana vyote toeni nyie. Hao jamaa kikiumana huko sawa, wanafuatilia akavunje chungu, watajikuta na wenyewe wamepiga. Hiyo hela mlioibia na wenyewe wameshakula. Kwa hiyo hawezi kuvunja chungu kwa sababu na wao wamekula. Na watu wachache wananielewa. Wakasema hivi, yule mganga akamwambia hivi, halafu chukueni pesa pelekeni kanisani. Haya makanisa ya walokole wanaomba omba sana kanisani, pelekeni. Sawa, wachungaji wanaomba wanakemea sijui kwa jina la Yesu, na wao wamekula. Kwa hiyo hayo maombi hayawezi kwenda kufanya chochote kwenu. That is serious. Kama unavyojua baba mchungaji ukiona hela, unaachilia baraka zote. Unajua tunasemaje? Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako Bwana atahukumu kwa mkosa. Na sasa hiyo sasa mchungaji, umeshakula pesa za watu, ushachukua pesa za watu. Jioni ikifika Bwana anasema kwa jina la Yesu majambazi yote. Huo ni ulimi unainuka kinyume cha yule jambazi, na neno la Bwana linasema huu ulimi hautafanikiwa kwa sababu mchungaji ameshabariki. Kwa hiyo unaona anapata uhakika wa ulinzi kwa sababu ya sadaka yake. Sasa neno la Mungu lina formula na Mungu hakiuki. Hakiuki neno lake hata siku moja. Tutoke huko. Kwa hiyo mimi nilivyojuaga hivyo, kwa hicho kipindi nikawa naomba, nikipata tu mtu amenipa hela nazitakaza, nasema kwa jina la Yesu, kama zimepatikana kwa hila, ubaya wake namrudie yeye. Asipate ulinzi kwa sababu yangu. Lakini siku hizi siombagi, nishasahau, sijui ndio ile formula ishaisha. Hata nikiomba siombi, unamwombea tu mema. Unajua pesa ni tamu saa nyingine. Kwa hiyo unajikuta umemwombea mema tu mema. Ikifika jioni ndo unakumbuka hivi kama ameiba. Okay, tuachane nayo. Biblia inasema kwamba ukifanya mambo yote kama una upendo si kitu. Nimalizie kwa kusema hivi. Ukiendelea kusoma pale inasema upendo haujivuni, upendo fadhili, upendo vumilia yote. Kutoa na upendo. Upendo ni kitu cha kujifunza. Na kupenda ni kuchagua kuingia gharama. Kwamba unayempenda saa nyingine anaweza asielewe au asithamini. Moja kati ya challenge ya upendo ni kwamba kadiri unavyompenda mtu anazidi kuwa mjinga. Sasa nikwambie kitu mwanaume, umempenda mke wako alafu umeamua kumsaidia kupika. Ukipika mara mbili, badala ya kufeel upendo anakuona wewe boya, kwa anakuwekea zamu. Serious. Kwa hiyo Wewe umempenda, umeamua mke wangu amechoka nimsaidie. Hata yeye badala ya kuwa na akili kwamba nimepata neema, anakuona boya. Kwa hiyo anapanga kabisa Jumapili na Jumatano yeye anawahi kutoka kazini, hizi hizi siingii jikoni. Hiyo ni athari ya upendo. Mtu yeyote ukimwonyesha kumpenda, anaanza kukuwekea, yaani atakupelekea mahitaji, utafikiri yani wewe ndio baba, ndio mume wake. Sio kama unaelewa. Kwa hiyo changamoto ya upendo, unapompenda mtu anabweteka, anakuwa mjinga. Badala ya kuongeza akili na kuishi kwa maarifa, yeye sasa shida yote akipata ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, mpaka mahali unafika sasa unaanza kuchoka. Kisa kwa kitu, kama unapendwa, jifunze kulipa upendo. Hapo hakikisha yule mtu anayekupenda haumfanyi kuwa jalala la kila kitu. Mfuate mpaka siku umemfuata ashtuke. Leo kuna nini? Pambana na hali yako. Ule upendo uone sana ya shida. Na kama umependwa, usibweteke. Simama kwenye nafasi nzuri. Upendo nilipe nikupe. Mimi nikikujulia hali wiki nzima na kuandikia tu message unijibu hata moja, nitaanza kupunguza na nitaacha. Inalipa sana mtu akupigia leo na wewe kesho jioni ukampigia. Inalipa sana leo mtu akwambia kuna hii ramani hapa, akakaa siku mbili tatu na wewe ukampa ramani. Lazima iende irudi. Inapokuwa ni njia moja, feelings zinaanza kuibuka. Mama mmoja jamaa amenifanya mimi kama msukule wake. Atakata tamaa. Ukipendwa pendeka, ndio baraka zitaweza kuja. Ukipendwa usipopenda utamchosha yule anayekupenda. Na wewe unayependa bila utaratibu utazeeka. Moja ya changamoto ya upendo ni upendo unataka kurudishwa. Lakini kipimo cha upendo ni kiwango cha mtu kujitoa, kujisacrifice. Hakuna upendo bila kutoa. Hiyo kitu haipo. Mimi nikitaka kujua unanipenda kwa kiasi gani, naangalia unajitoa kwa kiasi gani kwa ajili yangu. Kwa level yako. Una pesa lakini una nguvu, at least unasaidia kwa nguvu yako. Una pesa lakini una sauti, at least hata kwa sauti yako kuna mahali unaona nimekwama, unanitia moyo, unaniambia nakuombea. Kila mtu ana level ya kutoa. Kuna kitu unacho cha kunipa hata kama sio pesa. Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akatoa mwanawe wa pekee. So kipimo cha upendo wa Mungu wa dunia ni gharama aliyotumia kupenda. No sacrifice, no love. Hakuna kujitoa, hakuna upendo. Lakini mimi nitatoa nini? Unavyo muda wako, nguvu yako, neno lako pole, kujali. Hallelujah.
Amen.
Kwa rafiki zangu, katika upendo kuna baraka. Rafiki zetu hao wametupenda. Mbunge, mheshimiwa meneja, wametuonyesha upendo. Wakafanyaje? Wametoa muda wao. Alafu tumewaita hapa, hatujawaita hapa tu kuja kusherehekea. Tumewaita kuna kitu hata tuwaombe. Hiyo ndio wakaja. Huo ndio upendo kwamba inanikosti ratiba zangu za ibada. Inanikosti kiasi fulani cha fedha. Inanikosti muda wangu. Na watu siwajui, mimi ni mgeni huku, but najisikia. Hallelujah.
Amen.
Hapo tunaona upendo. Maana tuna feel. Tunaona viashiria. Na upendo hautaki maneno mengi. Sijui I love you nini nini. Hizo ni swaga tu. Hizo ni swaga. Sijui mtu anakuambia ambia kila saa. Hapo watu wanaongea ongea sana hivi, sijui nakupenda, sijui. Yaani ukishaambiwa nakupenda ndio hela yake hiyo ameshatoa. Si vizuri.
Hauhitaji kuongea sana. Fanya vitu tujue unapenda au upendi. Haleluya. Tuache maneno mengi. Haleluya. Roho Mtakatifu saidie nimalize. Okay, namaliza na mimi mlokole mwenzenu. Mimi nimeokoka na safari ya kwenda mbinguni. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. Kwa maana hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake utakapokuwa. Haleluya. Hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake. Yeah. Na Biblia inasema hivi. Watu hao kwa vinywa vyao wananikiri, lakini mioyo yao iko mbali na. Alafu anasema toeni kelele zenu. Ni nani wanaambiwa? Waombaji, wachungaji, wainjilisti, Wakristo. Kwa kuomba wako vizuri, kwa kuimba wako vizuri, kwa maneno wako vizuri, lakini mioyo iko mbali. Mioyo haisogezwi madhabahuni kwa maneno. Mioyo inaletwa madhabahuni kwa hazina. Haujanielewa? Sina kitu. Mioyo ya walevi iko madhabahuni kwa Bwana. Mioyo ya makahaba iko madhabahuni kwa Bwana. Mioyo ya watu wasiomjua Mungu vizuri sana iko madhabahuni kwa Bwana. Kwa nini? Kwa sababu hizi mbao wao ndio wametoa. Kwa sababu Mungu mrehemu, nafikiri sio. Okay. Kwa kifupi tuseme, tukiangalia hapa, uangalie mchango wa mlokole. Uangalie mchango wa mlokole pamoja na mimi. Uangalie na mchango wa watu wengine ambao hata kanisani hawajaji. Balance hapo mzee kiongozi ni ipi mingi? Mchango wa mlokole ni maombi. Tumelibeba baba, baba mchungaji, tumelibeba hili jambo. Ngoma inabebwa mzee, lakini huyu ameshika kitu. Wewe anakuambia tu nimelibeba. Asa Biblia haisemi kwamba maombi ya mtu yalipo ndipo na moyo wako ulipo. Sasa hazina. Wewe wakati umelibeba kiasi amebebana na mbuzi kule, anakuja nayo. Akiweka hapa ameweka moyo. Mungu akija anaiona mioyo hiyo ya watu. Iko nayo. Kama unielewi, kama unielewi, kama unielewi. Kama unielewi. Kama unielewi. Assume labda wewe ni mwanamke au ni mwanaume, umepigwa na mwenzako. Tuassume mwanamke kulingana na emotions zako. Mwanamke amepigwa na mume wake. Piga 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 piga. Alafu kesho ni Jumanne sokoni pale Ngare. Akiulizwa umefanyaje umevimba hapa, anajibuje? Anakwambia hey, acha tu mama, yaani yule mwanamke nilibondia, jana limenidunda. Wanacheka wanacheka, wanacheka. Anahadisia jinsi alivyopigwa mpaka anacheka. Lakini amka asubuhi, mchukulie laki yake, hawezi kuhadisia. Mapigo ya moyo yanabadilika. Hujanielewa. Mwanaume umetukana na mwanaume mwenzako, umetukana, amekupiga mangumi, sijui nini, amekupiga, amekuvunja mkono, utaamka huko strong na pio pio. Lakini amekurusha milioni, tunakukuta rasi. Au umepoteza milioni, tunakukuta rasi. Shida nini? Pressure imepanda. Ilianzaje anzaje? Jamaa alipoteza hela. Kwa nini? Mali iko na moyo. Mali iko na moyo. Ukileta fedha, moyo uko hapo. Nakuhakikishia. Anguka, pata ajali, vunjika miguu yote miwili. Alafu ulikuwa na gari yako mpya. Utakosa usingizi kwa sababu ya miguu. Gari. I'm telling you. Nakwambia. Vunjika miguu utakuwa utakunywa mtori tu, mke atakupetipeti hapo, lakini ambiwa nyumba yako imeungua. Unaungua mpaka uko kwenye moyo. Hazina ilipo, ndipo na moyo ulipo. Kwa hiyo kiwango ulichowekeza kwa mtu, moyo wake umempa.
Usiombe, mimi naomba kuliko wewe. Na uhakika. Mimi naomba, nafunga siku 70. Juzi nilikuwa nimefunga siku 90. Nimefika siku ya 56 nikazidiwa nikala. Nani mwingine amefunga siku 56 kama mimi hapa? Hakuna. Kwa watu mimi najua kuomba, lakini najua kitu hichi. Maombi hayana nguvu ya sadaka. Shika raba, shika raba, kanda raba, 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 raba. Mpaka raba inaisha, lakini hakuna kitu hapo kama hujui kuwekeza kwa Bwana. Nakwambia. Serious. Ukiona mtu anafanikiwa hata kama sio mtoaji, fuatilia babake. Labda alikuwa ni mtu anatoa sana. Na hii kutoa sio lazima tu hapa kanisani. Hata huko mtaani, hata wapi umesaidia watu kwenye shida mbalimbali. Moyo wako uko kwa Bwana. Hallelujah.
Amen.
So kipimo cha upendo sio vitendo. Funga macho yetu. Baba Mungu Mwenyezi, naomba ili neno lako likaamshe mioyo ya watu, likaamshe roho za watu, likaamshe nafsi zetu kupitia kile ulichotuweka kufanya mahali hapa. Tusaidie Bwana, tufanye kwa viwango ambavyo mioyo yetu kitapokelewa mbele zako, ili tunapoomba, ukiona maombi yetu, ukisikia maombi yetu, uunganishe na mali tulizoziambatanisha kama mioyo yetu kuleta kwako, ukaachilie viwango vipya vya maisha. Baba, asante maana siku ya leo ni siku ya utukufu wako. Tutakutukuza na kukushangilia kwa yale makuu unayoenda kututendea. Na sifa zote, heshima na utukufu zitabaki kwako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nasema asante, asante kwa Mungu wangu. Nasema